Tunachukua hii nafasi kwanza turudishie watu wa Machakos County kwa hizo siasa ambao zimefanyika juzi za Senate, na tuchukue nafasi pia kwa kuwashukuru kwa sababu hakukuwa na mambo ya vita vita, watu walionyesha mature politics, kwa sababu Mutua ni ambao ni wa maendeleo chap chap alifanya utafiti wake na akagundua candidate wake alikuwa anakuja namba 3, na ndio sababu ali withdraw. Na hiyo sababu ya kuja kutupia ati sababu moja ilikuwa ni president aliambiwa na president ama aliambiwa na Raila a withdraw, hiyo ilikuwa ni urongo mtupu. Ilikuwa ni njia moja ya kuescape kwa sababu alikuwa anaona ushindi unakuja kwa Wiper. Candidate wetu alikuwa juu sana. Hata jana nimepigia Katuku simu na Katuku akaniambia kwamba walisukumwa na State House ati waondoke, ati waliambiwa na president na Raila waondoke. Na kama waliambiwa na president waondoke kwa hiyo uchaguzi, kwa nini hawakutangaza wasapoti Kavindu ambao walikuwa ni candidate wa Wiper? Na hii sio mara ya kwanza ya Mutua kudanganya. Nataka kuambia Mutua alidanganya mbele ya President Uhuru wakati alituita pale Machakos, akasema kutakuwa na new city inaitwa Machakos New City atajenga. Na ile kitu ambao tunashangaa ni vile Auditor General hataki kutuambia ni pesa ngapi ilitumika kwa kuchora hiyo mchoro wa hiyo city na kwa nini haikufanyika, na hizo pesa zilitengwa kwa kutengeneza hiyo city ziko wapi. Jambo la pili, sio mara ya kwanza ya Mutua kudanganya. Juzi alikuwa kwa media yote akipiga majerikani teke na kusema kwamba mambo ya maji Ukambani imeisha. Yeye ataweka shawa kila nyumba, kila boma, kila boma. Na kitu moja iliangusha Mutua katika hii by election ni kwamba tulikuwa tunauliza raia, ni wapi hiyo maji ya shawa? Watu wanasema hawajaiona. Hakuna maji ya shawa. Peana. Kaunti ya Machakos haikupeana barakoa ya bure. Hakuna mtu anaweza kutupea ushahidi kwamba kuna barakoa na barakoa ni shilingi 20 tu. Na kaunti imeshindwa kununulia watu. Lakini ukienda pale kaunti utakuwa kuna hiyo assumption ya ati tunaendelea vizuri level 5, lakini hakuna kitu. Tumeona leo hata kwa media ikisema kwamba hospitali ya Kangundo watu wanalazimishwa kununua vitu, hata gloves. Ha? Wanalazimishwa. Kwa hivyo nadhani hata hii mambo ya hii third wave ya COVID ambayo imetokea hapa Machakos, hakuna preparedness ambayo imefanyika. Mutua alitumia pesa account na magari ilishikwa ambao ilikuwa inafanyia kampeni Katuku candidate wake. Makaratasi yote hizo posters zote ziliprintiwa na pesa ya account. Pesa ya magari iliwekwa mafuta na pesa ya account. Kwa hivyo ndio tunaomba serikali kupitia kwa wale ambao wanaingilia mambo ya ufisadi, wachunguze ile ufisadi ambao ulitokea hapa kwa account ya Mutua na kutumia pesa ya account vibaya. Aye.